Stori za Chandimu leo tunataka tuzimalize. Umeona bana? Hii kengele si kama inafanya kazi. Tuko mjengoni kwa Mkojani. Odi! Odi! Mjomba vipi? Inakuwaje mwanangu?
Bila kuchoka.
Kama kawa. Mkojani simemkuta hapa.
Hapana, Mkojani ametoka kidogo.
Ametoka ameenda wapi?
Ametoka kikazi.
Ametoka kazi ameenda wapi?
Ametoka kikazi.
Mjini hapa wapi?
Nje ya mji kidogo.
Mkewe basi hapa mimi kwangu vipi kwani?
Sasa.
Nitie shemeji. Salama njoo bana. Kwani kitu gani? Bwana hapa ndo anakoishi Mkojani. Shem. Shem shem. Mamake Chandimu huyo. Mama yake na Chandimu. Bwana mama njoo. Ah, hongereni jamani, mnaishi juu ya gorofa. Mamake Chandimu. Salama, nimekuvamia, pole.
Asante. Kweli kukunivamia.
Mkojani yuko wapi?
Mkojani hayupo.
Kweli Mkojani anaweza kama amenikimbia mimi ama?
Kwani ulimwambia kanakuja?
Simu hapokei. Simu hapokei. Chandimu yuko wapi?
Jue.
Mamake Chandimu, mamake Chituntu. Vipi salama lakini?
Oh, salama.
Bwana, mji una mambo.
Una mambo sana.
Ngoja nije.
Tena makubwa mno.
Chandimu yuko wapi lakini?
Chandimu tena. Wewe juzi sina ulikuwa naye nikuulize wewe du.
Si mamake, nimekuja hapa nyumbani. Kwa hali nilikuwa nimemwacha, huenda ameweza kujinyonga. Nikasema ngoja nije. Yuko wapi Chandimu?
Sijui alipo.
Kweli. Hongereni, mna nyumba nzuri. Bwana gari si hapa. Gari ya Mkojani si hapa.
Kaondoka na gari yangu.
Bwana, sasa Mkojani yuko ndani amelala.
Hayupo. Sasa gari yangu mimi iko wapi hapa? Poa.
Nani basi nataka maji kidogo jamani, mgeni au nimekuja ghafla.
Umekuja ghafla tushakula na hizi mvua.
Lakini Chandimu toka lini hapa yupo unasema?
Ni story ndefu kama inavyosemekana. Ni story ndefu kwa kweli. Ila kwa sababu umefika sio swala.
Inasemekana nini? Story ndefu hiyo kwenye upande gani? Bwana Chandimu ameongea mengi aliongea, nikasema bwana mimi nije kwa mama yake na baba yake.
Naona ndo utuvamie. Ui.
Imekuwaje lakini mbona paka ime nani mnafikia kwenye hatua ya nani? Huko ndani huko. Bwana bwana bwana. Bwana bwana bwana. Mkojani kaondoka na gari yako? Kaelekea wapi?
Kina chaka tuchaka.
Mama Chandimu bwana.
Mbona mama Chandimu?
Imekuwaje kwanza? Tuambie wewe ulimuona Chandimu kwenye mitandao, umemwona Chandimu kwenye TV. Imekuwaje? Na ni kweli mtoto wenu wenyewe kufikia hatua hii ni kukengeuka au ni nini?
Kwanza kabisa ni kwambie kwamba sisi binadamu bwana, kwenye swala la kumalizana na mtu vibaya sio swala zuri kiukweli. Kama mtu unataka kutrend ni bora ukatrend kwa vitu vingine, lakini sio kwa kumchafua mtu. Kwa sababu ule mtoto tumekaa naye sana na tumefanya naye mambo mengi. Wala sikutegemea kama kuna siku atakuja atakaa ataongea maneno kama hayo, kusema la ukweli. Ila kwa sababu binadamu ndo tulivyo, na yeye pia anataka atoke kidesign hiyo. Naona ndo maana kaamua kufanya hivyo. Alafu
Ni kweli alipwi?
kwenye hilo swala la kulipwa sasa, kwa sababu hayuko peke yake kwenye kampuni hii tunafanya kazi, hayuko peke yake. Wako na wenzake wengi. Kama angekuwa alipwi, sidhani kama angelalamika yeye mwenyewe.
Kuna watu wengine pia wengi wangelalamika kwa sababu hayuko mwenyewe. Na swala la kulipwa, wasanii wote tunaofanya nao kazi tuliwalipa sisi, yani ndio tunawadai kwa sababu tuliwalipa kutoka mwezi uliopita, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi ndio tunawadai wao. Sasa nashangaa yeye anavokuja anaongea kwamba halipwi. Sio swala la kweli, kwa sababu sisi ndio tunawadai wao. Pia yeye anataka tu kutrendi na sijui anataka kuitumia hiyo fursa kuingia mjini, kujulikana zaidi. Mtu kama ana kipaji, kwa nini asifanye kazi zake nyingine tu ili akaonekana? Kwa sababu mtu anafanya kazi tu vizuri, sidhani kama ana ubaya, kwa sababu tangia tulivyoanza kumchukua mpaka hapa tulipofikia ni muda mrefu, sio muda kidogo. Na tumekaa naye si chini ya miaka 3 hapa kwangu. Mimi nimekaa naye, anakaa hapa, analala hapa, kila kitu ni hapa. Na kama kupanga, kapanga kama wiki moja nyuma. Kama wiki moja nyuma tu ndio yeye kapanga akaenda kujitegemea. Ila sasa
Wewe una miaka naye mitatu toka umekaa naye, ametoka kwa mama yake ambaye Mkojani labda pengine aliachana naye
Mkojani wala si baba yake. Mkojani hana mtoto mkubwa kufikia kama yeye alivyo. Hapana.
Mbona jina linafanana?
Yeye na hilo mambo ya jina kwanza ilishazuaga mgogoro mkubwa, kwa sababu jina analotumia anatumia yeye Chandimu bin Darwesh. Hata mama yake alipiga simu akauliza vipi inakuwaje hii? Kwa sababu yeye mwenyewe katokea kukataa familia yake kujiingiza kwenye jina la mtu mwingine ili mradi tu yeye aende. Yaani yeye haende mjini. Sawa. Haikuwa kitu kibaya kwa wewe kwenda mjini. Sasa hayo maneno ambayo anakuja anaongea ambayo sio ya kweli, anaongea sijui anadaiwa, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ana matatizo mengi. Ana matatizo mengi. Hapo alipo kuna masuala yake yeye mwenyewe hajaongea. Alienda huko kwenye mabaa huko sijui akapata mwanamke, akanywa mapombe, hayo mapombe alokunywa akamrekodi video za utupu. Baba yake anazo hizo video, alitumiwa Mkojani kwa sababu yeye mwenyewe ashazoea kumuita baba. Alitumiwa na hizo video zipo, kama siku zitatokea basi. Lakini mbona hakusema kwenye interview alipokuja kuhojiwa?
Bwana pazito.
Ndio hivyo.
Chandimu kayatafuta. Kumbe Mkojani mbona anasema kwamba Mkojani akimpa radhi inamfika? Hii imetuletea shida hii. Tunaona kama inaweza kawa baba yake. Na kwa nini mnaficha kama ni baba yake kweli?
Hapana.
Mkojani ana watoto wangapi?
Watatu.
Chandimu ukimwona anaweza kawa na miaka mingapi?
Kama 18, 19, sijui 20, kitu kama hicho. Lakini hapana, Mkojani mtoto wake wa kwanza na ndio kwanza yuko darasa 7.
Wazazi wa Chandimu wote unawafahamu?
Hapana. Ila ni mawasiliano tu ambayo alikuwa na mawasiliano, kwa sababu ni kijana ambaye yuko hapa. Huwa ana mawasiliano na watu wa karibu wa wafanyakazi wake ambao anafanya nao kazi.
Natamani nipate namba mama yake Chandimu au baba yake wa ukweli ukweli wa Chandimu tu confirm. Hatuwezi kupata namba, tupige hapa kidogo maana watazamaji.
Sasa namba huwaga anamiliki yeye mwenyewe. Kwenye masuala kama hayo huwa namba anayo mwenyewe. Labda mngemkuta mwenyewe angeweza kutoa hiyo namba.
Lakini kwa hatua hii mimi siamini kama labda pengine wewe unatudanganya au kuna kitu unataka kuficha.
Ningesema kwa nini siseme ukweli? Kwa nini yani isiwe ukweli?
Chandimu yeye kabila gani?
Chandimu mtu wa Tanga, sijui mtu wa Tanga, sijui kabisa, sijui kabila lake, kwa sababu huwezi ukamchukua mtu ukamwanza kumuuliza na mambo ya makabila. Kuna
Mkojani naye mtu wapi?
mtu wa Tanga.
Bwana we. Mkojani sio kama anakuficha.
Ina maana Mkojani yeye tu ndo anifiche, familia nzima huko toka tulipoanza mpaka hapa leo ni yeye tu ndo anifiche.
Chandimu yuko kifua mbele.
Chandimu anaongea maneno mengi, kaongelea kuhusu swala la simu, sijui nimenunuliwa mimi simu iPhone 15. Kwa hiyo naye anataka anunuliwe. Angesema nataka ninunuliwe simu. Yeye aseme ninunuliwe simu. Mkojani angemnunulia hiyo simu ambayo anataka. Pia anasema sijui bosi ana vitu vingi,
Vitu gani?
kwamba anamiliki sijui magari, ana hela, ana vitu vingi. Labda tu nikuulize wewe Due, wewe na Diamond mpo sawa? Wewe na bosi wako mnaweza mkaa sawa? Vitu anavyomiliki Diamond na wewe unavyo? Lazima mtu tofautishe bosi na mfanyakazi. Ndio maana akawa mfanyakazi, na kama yeye anahisi ananyanyasika, kwa nini bado yupo?
Yaani kaondoka tu hizi siku mbili hizo, hiyo wiki sijui ambayo yeye amekuja huko ameongea maneno kibao mengi, ndio hizo hiyo wiki ambayo yeye kaondoka. Ndio kapanga hicho kichumba chake, sijui chumba sijui kitu gani, ndio kaondoka. Hakuna mtu yoyote hapa, hata hao vijana wenzia ambao wapo hawajui anakaa wapi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Chandimu kajikanyaga. Kateleza.
Sijui sasa manake mtu unavyoongea hivyo vitu, jua kuna kesho na kesho kutwa. Je, kwa maneno hayo aliyoongea, kesho na kesho kutwa akitaka kurudi inakuwaje?
Sawa. Mimi nitamtafuta babake mzazi wa Chandimu atuambie. Sasa pamekuwa na tuhuma na shutuma dhidi ya mumeo Mkojani kumiliki mbuyu Bagamoyo, lakini anaendelea kutuhumiwa na baadhi ya washiriki wake. Sasa Mofi aliongea, lakini Diamond Platnumz akawarudisha, wanaendelea kufanya kazi. Chandimu ametokea na hatutaki mtu mwingine atokee. Simenielewa bwana? Inakuwaje hapo masuala ya kuogeshana madawa na nini, au ndo taratibu za kazi zenu kwa maana ya kutengeneza mvuto? Lazima tuoge dawa, lazima tujisafishe, lazima tufanye dua kidogo, lazima tuhusudu mbuyu na vitu vingine kama hivyo. Hizi ni taratibu tu za kawaida au inakuwaje ni hapo?
Kwanza kikawaida sidhani kama kuna mtu anaweza amiliki mbuyu kweli. Hata naamini hivyo.
Mimi nauona mbuyu na nimeuona na naona huko pale bado na naona hamjahama pale. Mbuyu ule unaonekana una namna.
Hayo yote ni vitu vya uzushi tu ambavyo vinatokea. Kama hivyo, kama nilivyokuambia mwanzo, yule anataka kutrend. Na mtu unavyotaka kutrend basi tafuta kitu ambacho kitakufanya utrend kwa uzuri, sio kwa kumchafua mtu. Hakunaga kitu kama hicho, sijui mambo ya madawa, sijui manini, hakuna. Hakuna kabisa vitu kama hivyo. Yeye kaongea tu kwa sababu ana hizo plani zake, labda watu wamuone, watu wamjue, watu wa sijui yani wamzungumzie, sijui ajulikane. Ndio yeye kilichomfanya aongee hivyo, lakini hamna kitu kama hicho. Kwa kunichosha, kwa sababu sijazisikia leo wala jana, ni kitu kipo. Kwa hiyo mtu anavyosema maneno, unajua muda mwingine mtu unakuwa kama vile ushazoea tu, ni vitu ambavyo vipo. Yeye mwenyewe pia kashazoea, si wote tushazoea. Kwa hiyo mtu akienda akiongea, yeye aongee tu anapotaka, kwa sababu sio yeye wa kwanza. Hata kama ataondoka, yeye sio wa kwanza kuondoka. Kuna watu waliondoka nyuma, walikuwepo na wakaondoka. Kwa hiyo sio mtu wa kwanza. Hatutoona kama kuna kitu cha ajabu hapo. Kwa ni kawaida tu, tushachukulia ni hali ya kawaida.
Unadhani kwa nini watu wanamuona Mkojani mchawi? Ni kwa sababu haya maneno watu wanayoongea, watu ambao wanafanya nao kazi, au namna ambavyo yeye mwenyewe anavyojiweka, misuli mingi, Kwa nini unaona labda watu wanamuona kama yeye ni mchawi? Na ni kweli watu wanaona kama Mkojani ukikakula hatari lizungumzwalo,
Sio watu wote. Labda kwa sababu hivyo wanavaa misuli, lakini sidhani kama ni watu wote ambao wanaweza wakahisi hivyo. Mwingine anaona anaweza akaona tu kawaida, mwingine akajua ni kweli, kwa sababu mtu huwezi kumlazimisha aamini, huwezi kumlazimisha pia asikubali wala akubali. Kwa hiyo yeye mwenyewe anavyoona ndio hivyo hivyo, lakini kwa mimi hapa ukiniuliza, kwa sababu mimi ndo nakaa naye, nimekaa naye miaka mingi, sio kitu cha kweli. Nishakujibu, sio kitu cha kweli. Mtu tu kaamua kuongea ili yeye mwenyewe aende maisha yake na yeye aendelee mengine, kwa sababu anajua tayari kashachafua, kaondoka. Mtu hakuwa na shukrani, yani hana shukrani mpaka dakika hii ninavyoongea. Kwa sababu ni mtu ambaye tumetoka naye mbali, tumemchukua akiwa bado mdogo, tukathamini kipaji chake, tukaona ana kipaji tunaweza tukamuendeleza, akakaa kwenye mstari na yeye basi akawa na maisha yake. Lakini mwisho wa siku unapomsaidia mtu usiweke kama vile atakuja kunilipa mema. Kwa hiyo kila mtu na uondokaji wake. Mwingine anakulipa vizuri, mwingine hakulipi vizuri. Mwingine anaona amekosewa, lakini yeye haangalii nyuma. Basi tumekaa naye miaka mingi, miaka hiyo yote tutoka naye ni midogo.
namuogesha sana dawa, kachoka,
Hatujamuogesha dawa bwana. Hapana, sio kweli.
hataki kuoga dawa Chandimu. Chandimu bin Darwesh. Kwa hiyo kuanzia leo tunamchukulia hatua aache kujiita hilo jina au tumembariki, Mungu atamlipia.
Haya, kwani bado anatumia? Maana hata sijamwangalia.
Mimi naona ni Chandimu bin Darwesh, mzee wa ugali, ubwabwa, makande.
Mtu akaunti ni ya kwake, atajua yeye, kwani hata akitumia si litatu na nini nini. Hatuwezi kutufanya chochote. Yeye atumie, Nitumie kwa sababu yeye tayari kashatuchafua.
Labda ndo anatumia kama fimbo ya Kusema kwamba mama,
Yaani kashaona sisi wabaya, kwa nini aendelee kutumia? Kwa hiyo kama mtu anaona sisi wabaya tafuta.
lakini anaogopa mtampa laana.
Hatuwezi kumpa laana, kwa nini tumpe laana? Sisi ni wazazi wake. Sasa na wazazi wake yule.
Anasema mkitoa nyie inafika
Hapana, sidhani kama ni kweli. Labda akasema hivyo kwa sababu ni miaka mingi tumekaa naye mpaka yeye kufikia vile. Labda ndio maana kaongea hivyo.
bwana. Basi mimi nitamani hata kuliona geto alikuwa analala Chandimu mpaka aliacha. Tumtafute msanii mwingine aje kupoa.
Ndio hapana. Kwanza mmenishtukiza mimi sijajua kama mnakuja hapa. Siku nyingine mtaona, sio leo.
Bwana sawa, bwana Mkojani hayupo mjini, kasafiri kaelekea wapi? Chaka tuchaka hiyo.
Chaka. Sasa hivi yupo Chaka tu Chaka.
Mkoa gani?
Tabora, Kahama, anazunguka.
Na kutafuta ugali. Yuko na vijana wengine huko. Au yuko na nani?
Hawezi kwenda mwenyewe. Lazima atakuwa na watu wanamsaidia. Wawili watatu, japo hawezi kwenda nao wote.
Sawa, la mwisho labda pengine unadhani unamwambia nini mmeo sasa, namna ambavyo pengine anaokota okota watu tunakuwasaidia mwisho wa siku anakuja kumzuru. Na hii wewe unapenda kuambia nini pia wasanii wengine ambao hawajapata nafasi, wakishikwa mikono, wakisha kupata nafasi kidogo ya kutufikia watu kama sisi kuja kuzungumza ambacho wao wanajisikia kukifanya au kukizungumza?
Sasa unajua watu kama hao ndo wanafanya kwamba mtu usiweze kumsaidia mtu mwingine, lakini hapana. Hatuwezi kusema eti kwa sababu yeye kakosea ndo watu wengine wasipate nafasi kwamba kusaidiwa, wakaonekana kama mtu ana kipaji asifikie sehemu yake kwa sababu ya mtu fulani. Hivyo.
Mtie moyo mmeo
Moyo namtia kila siku na nampenda sana.
asiache kusaidia wengine,
Asiache kusaidia wengine.
lakini mwambie aje kutuambia ukweli kuhusu Chandimu bin Darwesh na yeye ubini wao, na wewe umepata kigugumizi kuhusu Tanga. Tanga, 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 Tanga.
Namjua vizuri.
Kwenye ujana ujana Mkojani ule utoto.
Ye kama kaamua kutumia jina atumie tu, lakini hamna chochote kinachoendelea.
Basi sawa. Sasa hivi tunatamba na tamthilia gani?
Saizi na kuna mgombea.
Bwana Mgombea.
Mgombea ipo. Mnaweza kutuangalia kupitia YouTube channel yetu ya Mkojani Gang. Haijafika mbali.
Kwenye Mgombea Chandimu yupo?
Yupo yeye. Sasa si ilishashutiwa kabla yeye hajaja huku.
Na hela yake alilipwa
Si nimekwambia hela kalipo mwisho mwezi wa 10, si ndio tunamdai? Yaani pale alipo sisi ndio tunamdai. Hiyo jeuri yote ya kuja kuongea hicho chumba alichopanga hela ni hiyo hiyo. Aliyolipwa na sisi. Tumemlipa hela ya kutosha tu kwa sababu watoto mkataba kutoka mwezi wa pili mpaka wa 10 sio mdogo jua.
50, mmesema mmemtoa, mmempa
Sio 50. Hatuwezi kumlipa mtu, kwani tumlipe 50? Sio 50.
elfu, maana 50 unaweza kujua milioni 50,000.
Sio 50, sio 50. Tumemlipa hela ya kutosha na sio peke yake, yeye na vijana wengine ambao wako kwenye kampuni wote wanadai, sisi ndo tunawadai. Yaani kazi hata zikitokea wakija wakishuti sisi tunawadai na wanafanya kama tumefanya kama kuwakopesha.
Kwa kwenye Mgombea Chandimu yupo
Ya mgombea Chandimu yupo. Ilishashutiwa kabla yeye hajaja huko Wasafi. Na ndo sasa hivi inaonekana.
na hakuna anachokidai, anadaiwa yeye.
Sisi ndo tunamdai. Sisi ndo tunamdai.
Anasema Mgombea noma,
Mgombea noma iko moto.
Mgombea anataka kuwapa watu pombe.
Oh, mgombea iko moto.
Hatari sana. By the way, hiyo hivyo mimi bwana nilichobarikiwa kukuletea ndo hicho, sina kingine. Umeona wewe mwenyewe sasa, jiongeze. Mama Chituntu au Mama Chandimu na Chandimu mwenyewe. Natoa Mama Chituntu, Chandimu sio familia yetu. Inaweza kaa sawa eh?
Sawa, ndo vizuri. Iko poa.
Basi poa, Esma Dangote Sinza, Aban Chef, Juliana pale saluni, Due Santana. Yaani nakwambia mwaka huu kazi wanayo.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.